Banyankole ni kabila linalopatikana nchini Uganda ambalo huruhusu shangazi wa bibi harusi kulala na bwana harusi kabla ya ndoa yao. Katika bara hili la Afrika ni moja ya mabara maarufu ambayo yenye mila, desturi na tamaduni mbalimbali duniani na huvutia wengi. Hivyo watalii wengi huja kutembelea na kujionea tamaduni nyingi katika bara hili. Licha ya kuwa na tamaduni nyingi, mila na namna mbalimbali ya kuandaa wasichana wa Kiafrika kwa ajili ya ndoa na matayarisho hayo hujulikana kama jando na unyago. Hata hivyo, kuna kabila moja nchini Uganda ambalo njia yake ya kuwatayarisha wanawake kwa ndoa inatofautiana kabisa na makabila mengine ya Kiafrika. Na swali ni je, shangazi wanapaswa kuwa na ushawishi kiasi gani kwa wapwa zao? Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, shangazi hutoa ushauri nasaha kwa kuwapa wapwa zao angali wakiwa wachanga, ujana, utu uzima na mpaka wanapozeeka. Linapokuja suala la ndoa, shangazi hawa huandaa wapwa zao kwa changamoto zinazowakabili. Lakini kwa watu wa Banyankole kusini magharibi mwa Uganda, shangazi hufanya zaidi ya hapo, haswa wakati wa ndoa. Wanandoa wanapotaka kuoana, darasa kuu la shangazi ya biharusi ni kumchunguza mume wa mpwa wake. Na katika moja ya uchunguzi ambao shangazi wa biharusi hufanya ni kushiriki tendo na bwana harusi, yaani shangazi hufanya mapenzi na bwana harusi ili kugundua nguvu na wanaume wake. Na swala lingine kwa bwana harusi wa Kinyankole ni kwamba anapaswa pia kujaribu ikiwa bi harusi bado ni bikira kabla ya kuruhusiwa kukamilisha ndoa yao. Katika mila nyingine, shangazi anasemekana kuenda nyumbani kwa mpwa wake na kusikiliza ama kutazama maharusi hao wakijamiana ili kuthibitisha uwezo na umahiri wa wanandoa hao wakati wa tendo hilo. Kwa vile tabia hii inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kwa kiasi fulani.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba bi harusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri, pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup.
Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.